Kama una uwezo wa kurudia mambo ya zamani ambayo ulishayafanyaga ukayaacha na ukataka kuyarudia ukiwa umeokoka, maanake ni kwamba wewe ni bado ni mpumbavu kwa Biblia inavyosema, mwongozo wa Biblia, lakini si kwa mwongozo wangu. Neno la Bwana linapoachilia ndani yako, unahitajika uwe ni mtu wa kusikia sana, kwa sababu unapokuwa sio mtu wa kusikia neno la Mungu, unajipotezea nafasi ya kukaa na Mungu kwa ukaribu. Mungu anapenda watu wana wasikivu, wanyenyekevu, watiifu, watu wenye kulishika neno lake kwa bidii, wenye kukaa na kusema Bwana umesema, Mungu umefanya, umesema moja mbili tatu, ni naomba unielekeze hapa naenenda wapi. Maelekezo ya maisha yako yatoke kwake. Ndio maana alisema wote walioko ndani ya Kristo wamekuwa kiumbe kipya. Maana yake ni kwamba maelekezo uliokuwa unaishi mwanzoni, ulikuwa unaishi bila formula maalum. Ukishaokoka unaishi kwenye formula ya Kristo. Maelekezo tutayapata wapi? Tusome Biblia, tusikie neno la Bwana, tusikilize mafundisho ya Bwana, tunyenyekee chini yake, tupate mwongozo wa njia tunakoendea. Kwa nini? Kwa sababu kila tunachokitaka katika Kristo lazima tumwendee Kristo na lazima tumwamini Kristo. Usitake vitu vya Kristo kama umwamini Kristo utopata. Hata ukipata havitodumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi niliyekupa, kwa sababu Mungu aliyekupa hicho kitu kama hayupo ndani yako hakiwezi kukaa, kwa sababu hakina ulinzi wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme Mungu anapokupa kitu kama yeye hajakilinda huja na kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu ulinzi wa Mungu ndio unafanya kitu kile kikae. Yaani sijui nifananishe na kitu gani, lakini tuenende hivi. Mungu anapoachilia jambo ndani ya mtu lazima hakikishe ameweka ulinzi kabla ya kuachilia hicho kitu, ya kulinda hilo kusudi ambalo lipo kwa huyo mtu ndani yake kwa ajili ya kusudi la Mungu katika eneo alipo huyo mtu. Ndio maana unapoomba kitu chochote kutoka kwa Mungu, hakikisha una ulinzi wa kiroho kulinda hicho kitu cha kimungu kinachokuja ndani yako, kwa sababu kuna vita shetani atainua kupiga hicho kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikwambii ukiwa na ulinzi wa kiroho majaribu au mateso, dhiki hazitokuja. Ni kwamba zitakuja, lakini huo uwezo wa kukigusa kilichoko ndani yako moja kwa moja hamna. Watajaribu kukugusa kwa nje ili utikisike, lakini kama uko ulinzi ndani yako wa kiroho hawatoweza kufika huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie uweze kunielewa, kwa sababu Mungu anapoachilia neno lake ndani ya mtu, kabla ya hapo anaweka ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wa mtu unategemeana na imani alionayo juu ya Mungu. Kama una imani nyepesi nyepesi, neno litakuja na kuondoka, au kitu chochote cha Mungu kitakuja na kuondoka, kwa sababu hakina mahali pa kukaa. Ni kama njiwa atafute mahali pa kutua, asipoona uruka sehemu nyingine kutafuta mahali pa kutua. Neno la Mungu likija ni linatafuta penye imani ya kutimilika neno hilo, ili neno hilo litimie sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo basi, wengi tumekuwa tunataka vitu pasipo kujiuliza, katika hiki kitu ninachokiomba, ndani yangu kuna uwezo wa kubeba, ndani ya moyo wangu kuna uwezo wa kushika hichi kitu nikakitunza katika utukufu wa Mungu. Nitaomba nitapewa, lakini nina uwezo wa kutunza katika utukufu wa Mungu sawasawa na kusudi na agano ambalo Mungu ametaka litimie na kusudi aliloweka ndani yangu kwa ajili ya mapenzi yake. Nina uwezo wa kulitimiliza hili.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kitu cha kimungu kikiachiliwa ndani yako hakuna ulinzi, huwa na uhakika kwamba kitashambuliwa na kitaondoka, kwa sababu hakuna mahali ambapo panapoweza kuwa na usalama kwake. Sasa sikwambii kwamba vinavyotoka kwa Mungu kwamba shetani anaweza kuviondoa, hapana. Lakini kama vikikuta imani yako haijasimama pamoja, ni ya kushekisheki, basi una hakika haviwezi kukaa, vitarudi kwake yeye. Na yeye sio kwamba atavirudisha kwake asikupe, atakutengeneza atakaposubiri imani yako itakapokuwa sawa, atakurudishia neno lake sawasawa na mapenzi yake. Ndio maana watu wengi ambao waliomba vitu labda miaka 9, miaka mingapi, mwaka, mwezi iliyopita, waliomba vitu vile vile vilikuja kujibiwa miaka mingine ambao walipoacha kuomba, lakini walizidi kumtumaini nani? Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huenda kipindi kile imani zao hazikuwa katika utimilifu wa kupokea hicho kitu Mungu alichokuwa anataka aweke, kwa sababu angeweka muda ule, kuna uwezekano mkubwa wa hicho kitu kisingepata makao ndani ya huyo mtu. Mungu anapokuandaa kwa ajili ya kitu chochote, tega sikio la usikivu na kusikiliza sauti yake kwa maelekezo ya kule unakokwenda, ili usije ukapotea njia, ili usije ukaanza safari huna maelekezo ya kutosha juu ya kule unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize na unielewe, yatakusaidia katika safari yako ya wokovu. Si lele mama katika wokovu, ila ni imani na kutokukata tamaa katika wokovu. Tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, bado tupo duniani, hatujaenda mbinguni. Tunayo majaribu ya kuyashinda hapa duniani, tusiyasahau. Wokovu ni raha kwa sababu tunaishi katika amani, lakini sote tunaishi kwenye mwili. Waliokoka na ambao hawajaokoka wote tunapumua pumzi sawa, isipokuwa sisi tunapumua pumzi iliyo bora zaidi, kwa sababu tunaye Kristo ndani yetu, tunaye Mungu ndani yetu, tunaye Roho wa Bwana wa kutuongoza ndani yetu, tunao uzima wa milele ndani yetu. Lakini dhiki itakuja, ila katika dhiki tutapita tukiwa tuna amani, tofauti na watu wa mataifa, ya kwamba wao wanapita katika dhiki hiyo hiyo, lakini moyoni mwao hawana amani. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Madaraka. Unaweza ukasubscribe channel yangu ya YouTube kwa ukaandika Madaraka Media. Mungu akubariki sana, ukanifollow kwenye Instagram, TikTok, Facebook. Mungu akubariki sana, na ukipenda unaweza ukashare video hii na ukalike. Mungu akubariki sana. Amen.